Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Kabla hatujaingia kwa mada tutakao kuizungumza, tungependa kuomba radhi. Tumejitahidi sana tufike kwa wakati, lakini mwajua tena barabara za kwetu si barabara. Nafikiri wajua Kiswahili watajua maana ukiambiwa kitu hichi kiko barabara. Kwa hiyo barabara za kwetu si barabara. Wewe wapanga, tumetoka Mombasa kuanzia saa 4 kufikiria angalau muda 1 hour tutakuwa tumefika, lakini alhamdulillah pia tumefika, si haba. Mimi naitwa Izzuddin bin Alwi bin Muhammad, ni mzaliwa Lamu, na kwa bahati alhamdulillah nimesoma Lamu, nikamaliza kusoma Lamu, nikabahatika nikaenda nikasoma dini tena nje, na nimesoma sharia. Ingawa usomi wangu ulikuwa tofauti na usomi wa kisiku hizi, kwa sababu usomi wa kisiku hizi ni usomi wa kupata certificate. Mimi nimesoma lakini sina certificate yoyote, wala sioni aibu wala sioni kwamba nimekosa kitu, kwa sababu mimi najua certificate ni wewe mwenyewe. Leo twaona kwamba wengi hapa Kenya wana certificate, lakini certificate ni kitu kingine na yeye mwenyewe ni kitu kingine. Bal kuna watu hata ile certificate pia ukimwambia kuelezea yaliyomo ndani ya certificate hayajui, sababu zimeleta matatizo. Hakuna certificate kama wewe mwenyewe. Ile madrasa ambayo kwamba tulienda sisi kusoma, waliondosha mambo ya certificate kusudi kwa kuona matatizo ya watu kutegemea certificate, kutojitegemea dhati yao, kwamba mimi kivyovyote nitafanya njia yoyote ili nipate certificate na popote nikenda nitaonesha certificate. Lakini la, na hakika itafika wakati ifanyiwe interview kila mtu, hapo ndio kutajulikana kwamba huyu ni fulani na hii si yake yeye, sijui ya nani. Ala kulli hal, leo ulikuwa tumepanga kuzungumzia mada umuhimu wa wakati. Wakati kwa mwanadamu ala wajhi al-umumi, yani kwa jumla, lakini kwa Muislamu ala wajhi al-khususi. Wewe Muislamu, huu wakati wataka utambue ni vipi, ni kitu gani wakati, haswa kwa vijana, haswa kwa wanaoshughulika na masomo. Manake saa ingine utaambiwa wewe bwana, lazima upate time upumzike. Je, wewe umeumbwa kupumzika? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, ya ayuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih, wewe ni mwenye kusumbuka katika kutafuta njia, katika kutafuta radhi ya Mola wako, sumbuko ambalo kwamba yataka usacrifice kuipata hiyo njia ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ni kitu ambacho kwamba kina kima kikubwa sana kwa mwenye akili, na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alipoelezea namna gani maisha yetu siku ya Kiyama tutakwenda kuulizwa vitu vingapi, alisema tutaulizwa mambo manne. Haya mambo manne asema la tazalu qadama abdin hatta yusala an arba'in. Wewe huwezi pita ile sirati. Sisi Waislamu twaitakidi kama kuna sirat, ni njia ala matni jahannam, iko kwenye maungo ya moto wa jahannam.
Na ni lazima kila mmoja apite hapo. Watu watafautiana katika kupita. Kuna ambao kwamba watapita kalbarq, kama pepe. Samahani, mtanisamehe, mimi kizungu sina, haswa misamiati ya kizungu sijui, na Kiswahili changu ni cha Lamu. Nitajitahidi kidogo, kuna wengine nafikiri kitawachenga chenga, lakini tajaribu mambo mengine. Pepe sijui mnahitaji kizungu. Ha? Light link. Haya, sihabe ujumbe umefika. Kuna watu ambao kwamba hawatofahamu kwamba wao wanapita kwenye sirat, lakini hawa ni khawas. Hawa ni wale walioambiwa na walioelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba kuna watu wakifufuliwa siku ya Kiyama watajikuta wako peponi. Yule Ridwan mwenye kushika mlango wa pepo awaulize, mbona nyinyi mmekuja huku direct? Ambiwa mlikuwa wataka twende wapi? Asema watu wako kwenye arasati alqiyama, wako kwenye viwanja, ground ya watu kuhesabiwa. Sema ahisabiwao ni alikuwa ana biashara akiifanya ndio yaitakiwa hisabu sasa, au sio? Sisi tumeingia duniani hatuna dhambi na tumetoka hatuna dhambi, tuhesabiwe vipi? Mwanadamu akizaliwa yuwazaliwa hana dhambi, hata kama amezaliwa nje ya ndoa, lakini yeye kwa kuzaliwa kwake hana dhambi. Hana dhambi? Wenye dhambi ni wale waliosababisha wakamfanya azaliwe nje ya ndoa, lakini yeye mwenyewe yuladu ghaira madhunubin, huzaliwa hana dhambi. Sasa la kushangaa, kwa nini akizikwa awe yeye mzima madhambi? Sasa sema sisi tuliishi, tulizaliwa hatuna dhambi, tukaishi hatuna dhambi, tukafa hatuna dhambi, tumefufuliwa hatuna dhambi. Ya nini kwenda sehemu ya kuhesabiwa? Wendao kule ni wale ambao kwamba wenye madhambi. Kwa hiyo kuna watu hawatoijua sirat, lakini wengi wataijua na hawataondoka mpaka waulizwe masala haya manne. Mmoja katika haya manne ataulizwa an umrihi fima afnahu, umri wako umeumalizia katika mambo gani? Umri ndio wakati. Ndio Ahmad Shauki shairi asema, daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani. Ule moyo unapogonga ujue wakwambia wewe kwamba maisha yote ni second na dakika. Ile ni saini ya kupa kwamba kila unapopiga, mnahitaji heartbeat, sio? Kila unapopiga ni second zile, na ile second kile kitembea ndo inakufikishia kwenye nini? Dakika, na ile dakika ndo inakufikia kwenye masaa, saa, na ile saa ndo inakufikishia kwenye masaa. Wewe usiseme ni masaa yamepita, ndio uhai wako umefanya nini? Umepita. Daqatu qalbi almar'i, kugonga kwa moyo wa mtu. Qailatun lahu, kwa mwambia yule mtu, innal hayata daqaiqun wa thawani, uhai ni second na madakika. Sasa ikiwa uhai ni second na madakika, una ujumbe gani wataka kunipa? Asema farfa linafsika ba'da mautika dhikraha, fanya bidii ujikretie utajo baada ya kufa kwako wewe. Patiliza huu wakati unaoishi, ujitengezee utajo, sababu fadhikru lilinsani umrun thani, kule kutajwa kwa mwanadamu baada ya kufa ndio maisha mengine. Leo nafikiri wengi hapa tukiuliza Imam Shafi atasema hata kama hajui history, lakini ajua kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa nani? Imam Shafi. Leo ukitaja al-Imam Ahmad bin Hanbal, hata kama mtu hajui full history, lakini anajua kwamba alikuwa kuna mtu anaitwa Ahmad bin Hanbal. Leo ukitaja Imam Malik, leo ukitaja Imam Abu Hanifa, hawa ukiwauliza wale waliokuwa hawasomi wakati wao nkina nani? Kwani alikuwa hakuna?
Ilikuwa hakuna wakati wao? Walikuwako, si ndio? Lakini tofauti ni kwa hawa walijiekea katika maisha yao kitu kikawabakisha, wakawa waishi na wao hawapo. Wale hawakujiekea. Fadhikru lilinsani, fadhikru kule kutajwa, lilinsani umrun thani. Ndio Nabii Allah Ibrahim katika dua yake katika Qur'ani alipomwambia, alimuomba Mwenyezi Mungu akamwambia, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, nijalie mimi nitajwe kwa watakaokuja baada yangu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu dua yake, akamjalia hakuna Muislamu awezaye kuswali swala yoyote, sawa iwe ni ya sunna, sawa iwe ni ya faradhi, sawa iwe ni ya janaeza, swala yoyote lazima mtaje Ibrahim, utake usitake, na bila kumtaja yeye swala haiswi. Kwa nini tumtaje Ibrahim peke yake? Wengine si mitumi? Wengine pia ni mitumi, lakini kwa nini tumtaje Ibrahim peke yake? Sababu yeye aliomba atakawe na utajo special, waj'al li lisana sidqin, nitajwa kwa ukweli. Mwenyezi Mungu akamwambia utatajwa sehemu ya ukweli, nitakuchagulia sehemu hutajwi ila kwenye swala. Kuna sehemu ya ukweli zaidi ya swala? Kwa hiyo mitume wao wenyewe walikijua umuhimu wa kutajwa baada ya kuondoka. Wewe ukimtaja Ibrahimu usimtaje, yashachaguliwa ni mtume. Lakini ni kama ataka kutufundisha sisi tutakaokuja tujue umuhimu wa kutajwa, kwamba wewe lazima baada yako wewe kutakuwa na mambo haya matatu. Ima utajwe, na katika kutajwa kwako ima utatajwa kwa uzuri au utatajwa kwa ubaya, au utatajwa kwamba huna la kutajika. Haya matatu lazima. Uliza fulani yupi? Yule tukisoma naye yupi? Mbona simfahamu? Hebu nifahamishe mambo yake. Hata mimi siyajui mambo yake alikuwa mambo gani. Yaani wewe watajika kuwa huna la kutajika. Si wako watu namna hiyo? Wewe kuna mtu anaweza kukuuliza, bwana vipi yule jamaa? Mimi hata simuelewi. Kwa nini usimuelewe? Kwamba hana mambo ya kueleweka. Au na huyu hajambo hali yake, au ufikie katika hali ambayo kwamba ni mbaya, utajike useme fulani, alhamdulillah, afadhali aondoke. Da, ametusumbua sana, ametutesa sana, ametuadhibu sana, ametukosesha raha sana, ametukosesha wasaa sana. Au upate bahati uwe wewe utatajika kwa matajo yalokuwa mazuri. Na hapa ndipo mahala ambako kwamba mwenye akili siku zote yuaishi kwa geti hii, mimi nitaondoka, sina budi, lakini nitabakisha utajo aina gani? Na ujue mara nyingi watu hawawi wanafiki kwako wewe baada ya kufa. Hivi sasa watu waweza kukusifu, mheshimiwa kiongozi wetu apenda maendeleo, anafe tu leo. Kila mmoja sasa atadhihiri ile kala yake ya kweli juu yako wewe. Wengine hata hawangojewi kufa, we ngojea tu ukose kile cheo uliokuwa nacho. Leo utaletewa barua kila mkutano, kila opening ceremony, tutafurahi uwe ndio mgeni mheshimiwa, lakini kosa. Ukisha kukikosa, licha kuambiwa wewe ndio mheshimiwa, hata kualikwa kuhudhuria hualikwi. Au hamuoni? Tulikuwa nao sisi hapa viongozi walikuwa watu wakiwapigania. Leo yani kwa lugha fasaha watu walikiwakimbilia. Leo watu huwakimbia. Na lau yeye akitaka kuja atamwambia samahani, hakuna nafasi. Au kama utakuja waweza kuja, lakini responsibility ya jambo lolote ni wenyewe, sisi hatutochukua responsibility ya lolote. La haula, bado yuko hai, sababu hajaweka utajo ambao kwamba wastahiki kutajika akiwa hai. Je, akiwa amekufa? Lakini hivi leo yule atakaye kumtaja Imam Shafi, atakaye kumtaja Sayyidina Abubakar, atakaye kumtaja Sayyidina Umar, atakaye kumtaja Sayyidina Uthman, atakaye kumtaja Sayyidina Ali, atakaye kumtaja sahaba yoyote, hal min ni'matin yarubbuha fihi, yani kuna neema yoyote au kuna benefit yoyote ambao kwamba aitarajia mimi kwa kumtaja yeye? Ila ni kutaja kwamba ni kwa ikhlas, huyu amefanya astahiki kufanywa nini? Kuelezewa. Leo mimi nikimzungumza Imam Shafi au wewe au kamzungumza yoyote, tukupe mfano ambao kwamba pia uzungumze, utoe mfano useme katika maneno ya hikma Shakespeare asema kitu kadhaa kadhaa, wewe waelezea Shakespeare, kweli watarajia kuna utabenefit lolote kwa kumtaja Shakespeare? La, lakini ni mfano kwamba alitoa maneno ya hikma. Leo maneno kama yale sisi twafaidika nayo, sababu kama sisi Waislamu twafaa kuchukua maneno yoyote ya hikma mazuri yoyote, hata kwa mtu ambaye kwamba si Muislamu, hatukukatazwa. Manake kuna wengine leo wakisikia wewe watoa mifano ukasema, ukamtaja mtu ambaye si Muislamu, kwambia vipi wewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi, asdaqu kalima qalaha Labid, ashair Labid. Labid alikuwa si Muislamu, lakini Mtume alitoa mfano na tukaambiwa khudhil hikmata walau min afwahil majanin. Unajua kuna watu ukiwaona wewe hawana akili ya kuweza kupangilia kwa namna itakiwavyo, lakini hawakukosa akili ya kusema maneno ambao kwamba wenye akili hawawezi kuyasema. Nakumbuka nikitoa mfano, bwana mmoja alikwenda kutembelea hospitali ya mentally ya wandazimu, akamwona jamaa mmoja amekaa makini, akasema huyu bila shaka hivi sasa akili yake kamilifu. Yule bwana akaja pale, alikuwa ni waziri, amefuatwa na maskari karibu 6-7 hivi. Yule bwana akaja akamsalimia, habari yako? Yule bwana akashtuka, kuondoka mbio. Ah, mbona wanikimbia wewe? Asema bwana, yaonesha wewe ndio mwandazimu mkubwa kushinda sote hapa. Ah, kivipi? Asema sisi sote tumeletwa na askari wawili wawili, wewe umeletwa na askari wangapi? Sasa yeye katika fikra yake uona ukiwa na wazimu kidogo utaletwa na askari mmoja, ukiwa wazimu utaletwa na wawili. Akamwambia la, mimi sina wazimu, mimi ni waziri. Oh, wewe waziri wa nini? Asema mimi ni waziri wa afya. Akamwambia wewe ni waziri wa afya? Akamwambia naam. Akamwambia nina suala nataka nikuulize. Akamwambia bismillah, uliza. Lini atauonea raha usingizi mwenye kulala? Yaani mpaka ule mwenye kulala aseme ah, mmeona raha sana. Ule waziri akamwambia pale atakapokuinuka. Sema ha? Pale atakapokuinuka, asema ajuaje kuwa ni raha? Shatoka kwenye raha, ya shatoka kwenye usingizi, atajuaje kama ilikuwa ni raha? Sema pale atakapokuwa amelala, sema atajuaje na yeye amelala? Nyinyi mwasema maana mtu akilala hajui kitu, atajuaje kuwa raha na yeye amelala? Huna wazimu, huna akili masala haya. Akamwambia kabla hajalala hajaingia, atajuaje kwamba hii ni raha? We chakula hujala, utakijua ntamu si mpaka ule. Waziri kawa sasa ameshangaa, akamwambia haya ni vipi? Akamwambia raha ya usingizi ni uweko mahala wasinzia na wajua hakuna ruhusa ya kulala. Kawa mwalimu ametangaza alalaye atasimama kwa guu moja na wewe wasinzia hapo, hiyo ndo raha ya usingizi. Wakati ni kitu muhimu sana.
Haswa wakati ukipambana na ubarobaro, wakati ukipambana na ubarobaro. Na nikizungumza barobaro sikusudii wanaume, barobaro na wasichana. Hapa ndipo huwa kuna challenge ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia neematani, neema mbili zabunjwa kwa watu wengi katika yani watu wengi hawazithamini hizi neema mbili. Yani neema mbili watu wengi hawazipatilizi namna itakiwavyo neema kama hizi. Yani kila mmoja hatukui ile advantage ya neema kama hiyo mpaka anapoikosa ndo asema fana alik, kufa kuna break. Asihatu wal faragh, uzima, wal faragh, na kuwa na nafasi. Uzima na nafasi. Uzima ni kitu muhimu sana, na ndio Waswahili wakakwambia ukitaka kujua umuhimu wa uzima nenda wapi? Hospitali. Ndio utajua wewe kwamba uko kwenye neema gani. Nakumbuka mmoja alimwambia mwenzake, kamwambia sisi tulikuwa wapi siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipogawanya majumba haya? Wampita sehemu mtaa wa kifahari, wakaona majumba makubwa makubwa, majumba mazuri mazuri. Amwambia ndugu yangu, sijui sisi tulikuwa wapi siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amegawanyia watu neema kama hizi. Angalia bwana, angalia watu walivyogawanyiwa neema bwana. Mimi na wewe tulikuwa wapi? Tumekuja kuletwa huku mitaa, mbu ni sisi, taka ni sisi, maji machafu ni sisi. Angalia watu wanavyoishi hawa. Tulikuwa wapi sisi Mwenyezi Mungu alipogawanya neema kama hizi? Akamwambia nitakwenda kuonesha tulikuwa wapi. Uko tayari? Akamwambia naam. Akamtukua mpaka hospitali, tena akampeleka kwenye wodi ya accident. Huyu umevundika mguu, huyu umepinda shingo, huyu umepinda mikono, huyu umefanyika hili. Alhasil, yani wewe kila umwangaliao hakuna ambaye kwamba amefanya nini, amenyoka. Akamwambia ndugu yangu, nitaka nikuulize, tulikuwa wapi siku Mwenyezi Mungu akigawanya hizi ajali? Sisi tulikuwa wapi Mwenyezi Mungu aligawanya hizi ajali? Muona wenzetu hawa, sikuwa sisi tuna ibada njema kuwashinda wao, wala sikuwa wao wana madhambi makubwa kutushinda sisi, lakini Mwenyezi Mungu yuwafanya atakalo. Ukikumbuka neema hii, huoni kama wewe umekoseshwa neema ile. Uko tayari? Hapa kuna watu waishi mitaa ile ile, amwambia hapa, umeona wa? Kuna wengine wavuta pumzi kwa oxygen, waishi mitaa ile ile ambayo kwamba sisi tulipita ukaitamani. Uko tayari hiyo afya yako tumpe yeye, na wewe tukupe yale maradhi yako, na kisha tukupe na ile nyumba? Biallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kwa hiyo siha, Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa wewe afya yataka ushukuru sana sana sana. Wal faragh, na kufaraghika, kuwa na nafasi ya kuweza kufanya. Haswa nyinyi bado mkali, alhamdulillah, pangine wengi wenu ikiwa si nyote huletewa, kama ni credit hutumiwa, kama ni chakula hulipiwa, kama ni masomo hulipiwa. Hana jukumu la kwamba kuna mke au kuna watoto. Alhamdulillah, shukuru. Ingawa pia kupata kwenyewe pengine kwa tabu tabu, lakini pia hupata ngalau, manake kiko kile herishi kama mashi sihaba hupata. Ni wangapi ambao kwamba wana akili kukushinda wewe walikuwa wastahiki waweze kuja hapa, lakini hawana uweza, financial yao iko low. Asihatu wal faragh, nafasi itumie. Wewe sasa hivi nafasi yako waitumia kwa nini? Utakuja tamani, utakuja kuililia, Utakuja kukaa sasa uwe wafikiria, nilipoteza time yangu na mipira, nilipoteza time yangu na vipindi, nilipoteza time yangu na WhatsApp, nilipoteza time yangu na YouTube, nilipoteza time yangu na story, nilipoteza time yangu na magumzo, nilipoteza time yangu na sports. Kwanza huku kwetu hakuna hata sports, nkuumizanwa tu. Na kisha wewe sijui watarajia nini, hujamuona hata mmoja wa kutoka eneo la kwenu amekuwa au amefaulu au amepata maisha bora kwa namna uonavyo wewe kwa ajili ya sports. Kwa nini upoteze time yako? Hakikisha afya yako utaipatiliza wakati ambako kwamba ikiwa huna tena ile afya hutojuta. Na ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia hivi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa safari moja akasema, ya Rasulullah, mtu wakati wa uzima, mtu wakati akiwa mjini, kuna mambo huyafanya, wakati akiwa mgonjwa hayawezi tena kuyafanya, huwa ni vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yuktabu lilmaridhi walilmusafiri ma kana ya'malani sahihan muqima, huandikiwa yule mgonjwa na yule aliyokuwa safarini yale mambo ambayo kwamba yote mazuri akiyafanya wakati alipokuwa mjini na wakati alipokuwa mzima. Ndio Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Ndio maana mamnun, ana malipo ambayo kwamba hayakatiki. Mnahitaji pension, sio ndio? Yaitwa pension ile kuwa wewe ulikuwa waweza kufanya kazi, sasa huwezi tena, umekuwa mutakaid, mutakaid retire, ndio pension. Au ni mention au ni pension? Pension ni zile za juice. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameweka kitambo tena ya Mwenyezi Mungu, angalia ajabu, falahum ajrun ghairu mamnun, haikatiki. Si kwa kule ulikuwa ukilipwa, sasa hivi ukisha retire hulipwi kamili, au sio? Utalipwa nusu. Lakini wewe ukizeeka, ulikienda kuswali jamaa, ulikihudhuria madarasa, ulikifunga sunna, sasa ni mgonjwa, ile ile 100%, 100%. Subhanallah. Lakini kwa nini upate 100%? Kwa sababu wewe wakati ulipokuwa una uzima, wakati ulipokuwa na afya, wakati ulipokuwa na faragha, bado hujashughulishwa na mambo, ulikuutumia ule wakati. Itafika time mutatamani hii time. No way, hakuna budi, huwezi kustop. Mahma tala al-layl la budda min tulu'i al-fajr. Ushawahi kuona usiku usokuwa na asubuhi wewe? Ha? Namna usiku utakavyokuona giza giza ukaona mambo ya lazima kuna siku alfajiri itafika, hakuna budi. Ingawa ambiwa usiku wa dhiki wa mrefu, lakini ni ule ule, ni wewe tu na dhiki. Wewe siku ile ukiingiwa na uoga ukaona wahisi mashetani mashetani, ona mbona alfajiri leo haitoki? Aweka siku hiyo ulikuwa raha story, salala alfajiri tayari nini? Usiku wa raha wauona mfupi, usiku wa dhiki wauona mrefu, lakini mazani yale yale 12 hours 12 hours. Hakuwa leo yamevutika yakawa 13 hours. Kwa hiyo lazima kutafika wakati utake usitake, una watoto wataka kuolea, una watoto wataka kunyonyesha. Nyinyi wanawake mtakuwa wajawazito sasa, hata kutembea huwezi. Hali ulipokuwa bado hujashughulika na hilo, umefanya mambo gani? Huwezi kulipwa pension ikiwa wewe hukujaandikwa katika shirika lile, au sio? Na wewe sasa vipi shirika lako kwa Mwenyezi Mungu? Muamala wako na ibada, muamala wako na taa. Hivi sasa wewe most of the time wapoteza katika mambo gani? Wapatiliza katika mambo gani? Lazima ujiwekee question.
Unajua tatizo lilioko kwa wanafunzi, ukosefu wa mipangilio. Hukwambia wewe wacha bwana, tutaangalia vile ile time itakavyokwenda. Haitakiwi wakati wa kusoma. Wakati wa kusoma kitu very important, uwe na malengo, program. Mimi time fulani mpaka time fulani ni time ambayo kwamba sina programu yoyote, lakini iko kwenye program. Yani wewe umeprogram kuwa usiwe na program. Sijui mmenifahamu hapa? Yani lazima, sio wewe wajiendea tu, leo bana mi kesho bana nitaka ku mwahitaje mutalaa, ku review, sio revision, murajaa. Nataka kesho bwana naona nitafanya murajaa asubuhi, kesho kutwa taangalia bwana. We panga time fulani ni time ya murajaa, time fulani ni time ya mazungumzo, time fulani ni time ya kula, time fulani ni time ya kuoga, time fulani ni time ya kulala, time fulani ni time fulani ni time ambayo kwamba hakuna programu yoyote, lakini umeiprogram. Nachukua kaida hii, chukua kaida hii, huna budi, lazima ufanye jambo. Usipofanya la sawa utalifanya lisokuwa la sawa 100%. Pengine sema mimi kiwa sina huenda kulala. Kwani wewe umeumba ulale? Nimekwambia chukua kaida hii, usipofanya litakiwalo utafanya lisotakiwa. Na usione kwamba mimi nafanya kila litakiwalo skuli, kwa sababu skuli urongo, hakuna atakaye kukufuatilia kwa in details. Wewe ukiingia choni watakuwa dakika ngapi? Uchache wa jambo utasema basi mimi nikiingia choni ndo nitachati. Haya, nusu saa nzima wewe uketizie. Sema mimi nina tabia nikiingia choni uchelewa. Si wewe, ni ile simu ndo kucheleweshao. Lakini ukasema mimi choni nataka niingie time fulani, time fulani. Unajua kuna mambo mengine yenda ki psychological. Wewe akili yako ukisema mimi naweza kulala nusu saa, waweza kulala nusu saa. Mimi naweza kulala masaa mawili, mimi naweza kulala masaa mawili. Mimi masaa matatu yatanitosha, mimi masaa matatu yatanitosha. Vipi masaa matatu yatanitosha? Ni vipi uangalie usingizi wewe waweza ukakutosha kwa namna gani ya kuweza wewe kulala? Sababu kwanza kuna kaida, kiasi ulavo ndivyo ulalavo. Kila sana utalala sana. Wewe angalia siku ukishiba kwambia pilau hii taka kitanda tu sasa, sababu umeshiba sana. Sasa kwa sababu usingizi ni bukhari almutasaid min almaida, ni mvuke unaopanda kutokamana na maeda wapanda kwenye bongo. Fatatalayan, hulainika ile mishipa ya bongo. Ndio pale ukamwona mtu akishakula kwa kama teja, haswa ukila vitu ambavyo vina spices. Kila ukila vitu ambavyo kwamba vina riahi riahi sana, ndo uangalie wewe siku ukila biriani, ukila pilau huwa vipi? Kwa sababu umekula vitu ambavyo kwamba vina gesi nyingi yapanda kwenye ubongo. Lakini hebu piga boflo kavu utaka na wapa nyinyi mkitaka siku zenu za kutwalii za kufanya hiyo revision, ndio revision. Haya, mukitaka kuwa mko active, epuka kula vyakula vya mafuta. Very important. Vyakula vya mafuta, epuka mazoezi aina yoyote, sababu wajua ukifanya mazoezi mwili wafanya nini? Wachoka. Mwili ukichoka utataka kufanya nini? Ha? Kufanya nini? Kurelax, si ndio? Ukirelax ndio umerelax. Na huwezi ukasema mimi nitarelax huku natwalia. Haiendi mambo mawili. Kutwalii, kufanya murajaa, yatakiwa ufanye murajaa wakati wewe ukiwa watakiwa kufanya murajaa. Kwa hiyo hii kukimbia hivi vitu ambavyo kwamba vitakusababishia wingi wa usingizi, wewe sema si mmelala angalau nimelala fresh, lakini umepoteza wakati. Ni mangapi ungeweza kuyafanya? Kuna kaburi la tungoja huko, hujui utalala siku ngapi, na hakuna kulala ikiwa hapa hukufanya. Ukifanya hapa kule utalala, usipofanya hapa hakulaliki huko, kwa sababu kule kwa hitajiwa mito, kwahitajiwa magodoro, kwahitajiwa AC, na yote hiyo ni ibada. Sasa wewe ukiwa utafuata tu bima tafaka kaifa tafaka, bwana bado mi mdogo, wache nifanye. Nani alokupa hakika kwamba utakuwa mkubwa? Nani alokupa hakika kwamba utarakibishika? Nani alokupa hakika kuwa utabadilika? Ni wangapi walipanga leo wako wapi? Ni wangapi walikuwa wana vision? Hivi leo kuna watu wanaenda kujisajili milolongo, lakini hawajui. Kifika wakati wa kura husimamishwa mwingine, yeye kwa mwambie nataka simame kaburini kwa kama wa kusimama, kama wa kuketi, nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo lazima sisi kama vijana tuangalie ni kitu gani ambacho kwamba falyanzuril insan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Kila nafsi itizame inatanguliza nini kesho. Kesho si maana kesho kwamba leo ni Saturday, kesho ni hiyo siku ambayo kwamba khalas ndo kesho. Wewe kesho yako umetanguliza nini? Sababu ni wewe mwenyewe, hakuna atakayekutangulizia. Ikiwa hutojitangulizia wewe, hakuna atakayekutangulizia. Anza wewe ujitangulizie na mwingine akufanyizie. Lakini ikiwa wewe mwenyewe umejisahau, mwingine kukusahau bora zaidi. Kwa hiyo wakati ni kitu, na utaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wal asri ni wakati, wal layli idha yaghsha ni wakati, walluha wal layli idha saja ni wakati. Yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonesha kwamba wakati jamanini ni kitu muhimu sana sana sana. Namna gani sisi tutaweza kuupatiliza? Tuupatilize wakati kwa mambo gani? Kwanza, kuupatiliza wakati ni lazima tuupangilie. Usipoupangilia huwezi kuupatiliza. Seme mi bwana, wakati nitakapokujisikia wote, wakati wote nikijisikia kuleta kushika tasbihi nitashika, kumswalia mtume nitamswalia. Hutomswalia hata wakati mmoja. Shati upangilie time fulani, mimi ni time ya kusoma masomo yangu, time fulani ni time ya kusoma Qur'ani. Hata dakika 5 jiekee, hata dakika 5 jiekee, hii dakika 5 mimi nataka kusoma Qur'ani. Hii dakika 5 baada ya Qur'ani nataka nisome maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii dakika 5 nataka nisome history, niangalie wale waliokuwa wakisoma walifaulu vipi. Siku zote ukitaka kufaulu kwenye jambo, shati uangalie yule ambaye kwamba alikilifanya kama lile, alitumia mikakati gani na ndia gani na system gani ndio akafaulu, ili na wewe ujaribu kuweza kufanya nini, kufuata. Leo angalie wanasiasa huwasoma wanasiasa, sababu yeye ataka kuwa mwanasiasa. Ingawa leo tumekosea sana hapa Kenya, mwanasiasa ni kila aliyojaribu kusimama huitwa mwanasiasa. Mtu kamuita njoo uzungumze siasa, hebu lichambue hili neno siasa ni nini, hajui. Lakini nini, miaka 5 ilipita aliwahi kujaribu kusimama. Madamu amejaribu kusimama, huyu mwanasiasa tena ule bwana, mwanasiasa wa kisawasawa kivipi? Ile 2000 na ngapi ile 13 aliwahi kusimama. Sasa jamani, ni kila aliwahi kusimama ndo aijua siasa? Manake lao mtu kamuuliza, wewe umewahi kutumikia watu hata kwa fikra? Mimi mkinichagua nitawatumikia. Ikiwa hukutumika kabla ya kutumwa, na ukitumwa hutotumika. Chukua kaida, asotumika bila ya kutumwa hatumiki wakati akifanya nini? Akitumwa. Kuna watu hata fikra, maoni, hana nafasi ya kuweza kumpa mwenzake, kushirikiana na wenzake kimaoni. Lao ukaitwa hapa, jamani, tunataka kufanya kitu kadhaa kadhaa kadhaa, lete rai yako, huona haya. Hatikisha kesho huyu ataka kusimama mwanasiasa, na tumwambia mwanasiasa tena huyu bwana ndio atakaye kututumikia. Ametumikia nini kabla hajachaguliwa? Nothing. Hatuna kitu ambao kwamba twaona.
Amewahi kutumikia community kwa lolote, hata kwa kushika janaeza tu basi, kuliongoza lile janaeza. Hakuweza kuongoza maiti, huyu utaongoza alokuwa hai. Kwa hiyo lazima tuwe na program. Wasome wale ambao kwamba wao, wewe wasomea nini? Soma wale, mimi nasomea udaktari. Soma udaktari. Wewe wataka kuwa daktari bora au bora daktari? Maanake Kenya leo matatizo tulionayo ni bora daktari, si madaktari bora. Na lao wangekuwa madaktari bora hawawezi kugoma kwa ajili ya pesa wakaata watu wafe. Tena Waislamu, Muislamu, jamanini, hatuna kuweka Mungu mbele. Kwa hiyo soma vipi waliweza kufaulu wenzako, vipi waliweza kusacrifice wenzako. Nakumbuka kisa waqii, daktari mmoja amekuja mgonjwa, mama na mtoto wake. Mtoto mgonjwa, mama mkali yazungumza na ule daktari, daktari njoo bwana, mtoto wangu taabani, sijui hivi na hivi na hivi. Daktari amwambia subiri kidogo, nimeitwa kuna simu. Ule daktari yazungumza na simu, akaja akamwambia yule mama, hana mbia mama, wewe daktari una madharau, simu sijui nini sijui nini sijui nini. Pole mamangu, nisamehe. Mtoto kawa lazima aende akafanywe operation, akaenda akamfanyia operation. Alipomaliza ule daktari amwambia ule mama, mama, inshallah mtoto wako ni sindano ya ganzi tu, mimi natoka, lakini nitarudi baadaye kuja kumjulia. Nyie hamthamini watu, mshamwacha mtoto wangu, wewe jishikia njia ya ndra zako. Mama mkali. Ule daktari akatoka. Usiku aliporudi akaja, vipi mama, mtoto wako? Alhamdulillah hajambo, lakini ulivyofanya sio sawa, nisamehe mamangu. Daktari akatoka. Sasa kuna nasi pale wamsikia, akamuuliza mama, kuna nini? Ah, huyu daktari mimi mwanzo nimekuja na mtoto, yeye wapokea simu yazungumza, hata hajali. Akamwambia kwa wajua yazungumza nini? Wakati ule yeye amepokea ile simu ni mke wake, na daktari wetu ana kawaida simu zozote haweza kuziignore, za mke wake huzipokea, si kwamba ni mke wake, kwa sababu mke wake hana kawaida kumpigia simu ila kukiwa kuna dharura, very, yani very emergency. Unajua kuna wanawake, wewe ukiona simu ya mke wako, huyo hata kunambia tu I miss you. Nzuri nzuri, lakini sio saa zote. Saa zote wewe ukitaka kubeba simu, maanake pengine simu ni jambo muhimu, lakini waanza wewe I miss you too, kumbe hata kukwambia hilo. Unajua usimzoeze mwenzako, usimzoeze mwenzako akiona kitu akakiona ni very simple. Muone akiona simu ya fulani ajue hapa kuna walakin, mbona anapigiwa simu saa hizi, hakuzoea kunipigia. Basi pale amepigiwa simu na mke wake, mwanawe amepata accident na amefariki, lakini akaata kwenda kumshughulikia mwanawe, akamshughulikia mwanao. Alipomaliza operation alikwenda kumzika mwanawe. Wewe ukaona kwamba amemtupa mtoto wako, ukamfanya yeye hana thamani. Umeniatia mtoto wangu, unaambia hana neno, inshallah atakuwa sawa, ni ile sindano ukaishikia ndio ukaenda zako na jeuri zenu. Akaenda akazika, kumaliza kuzika hata hakuketi nyumbani, amerudi tena kukujulia mtoto wako. Ah, mama, kumbe hali ni namna hii eh? Lakini je, wako madaktari kama hao? We bwana mweteni daktari mwingine, mimi kwanza kuketi tena hapa, nenda zangu. Manake masala pia hayafungamani kuangalia mtoto wake amekufa, mkewe baba, mmekupigia tena na simu hukuya. Utanambia ulipokuwekwa, haiwezekani, kama hospitali ungetoka. Kwa hiyo kuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwasome. Kwa nini hawa wafeli? Kwa nini hawa walifaulu? Na nyinyi insha Allah Taala tutarajia mutatoka muwe kwa kile ule mtu ambaye kwamba ile professional yake haitaka, lakini kwanza una lengo gani? Una nia gani? Ujue hakuna nyanja yoyote utakao kuisomea ila waweza kumsaidia mtu yoyote. Ujue tu njia za kusaidia ni zipi, lakini hakuna nyanja yoyote ila waweza kuwa ndani yake kuna msaada. Je, wewe umenuilia angalau uwe ni msaada kwa wengine? Lakini na mimi nitakapokuwa dokta, nitaka na mimi hospitali yangu mtu akitaka kusoma lile jina hata kuingia tu kuniona mimi kulisoma pia alipe. Maana imebaki hiyo sasa. Daktari wewe wataka kumuona umlipe, akikutibu ukifa umlipe pia. Sasa mimi mmekuya kwako uniue? Yani hakuna kitu insania, ule ubinadamu, watakuwa kwamba kuna ule alislamia, Uislamu, insania tu sisi tunataka. Huyu mwanadamu vipi utauonesha ubinadamu? Samahani, kuhuisha na kufisha ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeitahidi sana lakini hakuwezekana, kwa hiyo usilipe chochote. Lakini yeye ufikiria vipi, aliwahi kutia saini ile cheki imepita? Hafikiri maisha ya mwenzake. Haya ndio maisha tunaoishi. Ukiuliza aina alkhalal, upungufu uko wapi, kosa liko wapi, utakuta hawakupata ile home basic ya kufungamanisha kazi yake na kumchunga nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kupanga, kuwa na mipango. Kitu cha pili kuupatiliza ule wakati. Ukishakuupanga hakikisha utafikia ile emu ambayo kwamba wewe ulikuwa waitaka. Mimi si nimesha program, nikiwa nimekuwa nimeprogram kwamba time hii ni time kadhaa kuifikisha malengo, kwamba time hii nilifanya lile jambo. Na usidharau kwamba si nimepanga mimi mwenyewe nitapangua mimi mwenyewe, hutaweza kufanya jambo. Bwana, wendapi? Mimi hii time hii ni time yangu ya kufanya nini? Ya kupumzika. Leo sipumzike, twende. Kwani wewe umepangiwa na mzazi wako? Mmejipangia mwewe mwenyewe, na nataka nifuate programu zangu mimi mwenyewe. Usipofuata hiyo hutozifuata zote. Usidharau madamu umepanga, haswa baada ya kupanga ukazipitia ukajua hii faida yake nini, kuwa wakati huu nimeweka ni kitu fulani, wakati huu nimeweka kitu fulani. Mathalan, unajua hakuna time nzuri kwa wanafunzi ya kufanya revision kama kabla ya swala alfajiri na baada ya swala alasiri. Hii ndio time nzuri sana. Hii ndio time nzuri sana sana sana. Ubongo huwa umetulia sana, na haswa ukiwa sehemu ambako kwamba wewe sehemu kama ile ni tofauti na usomao. Niwaambie kisaikolojikal, ukitaka kuhifadhi vizuri usende ile sehemu usomeshwao. Sijui hapa umenifahamu? Mathalan wewe klasi yako ni hini, usije hapa kuhifadhi, kufanya ile revision, usije hapa. Usije hapa. Kuwa mbali na hapa ili utakumbuka hapa ulipokuwa ukifanya nini. Wewe ukiniona mimi sehemu nyingine yoyote utanikumbuka hapa nilikukutolea mada hii, au sio? Kwa hiyo wewe ukiwa kule utakumbuka hapa ulipokuwa ukisomeshwa somo lile, lakini ukiwa hapa utakumbuka kule. Sijui mmenifahamu hapa? Mmenifahamu? Pili, jambo ambalo kwamba linaweza kukusaidia sana wewe, hakikisha lile somo ambalo kwamba kwanza usiwe katika psychological yako, katika akili yako kuna somo gumu. Unajua katika sisi tulifelishwa zamani, walimu wetu ni hayo, walimu huwetwa tu. Mwalimu akija, ili somo gumu mwataka. Sasa ule kijana hujengeka kwamba hili somo, kijana huinukia hili somo, hakuna somo gumu. Lakini jamanini, hakuna somo rahisi kama hisabu. Ni kujua tu moja jumlisha na tatu ni ngapi? Ni gumu hilo? Wallahi hakuna somo rahisi kama hisabu. Somo rahisi, somo jepesi. Mimi nikapewa wale wandazimu niwasomeshe hesabu, niko tayari watakuwa mahodari.
Basi yule mwanafunzi atachukulia ni somo rahisi. Lakini wewe ukiingia tu klasini, good morning, morning. Kuna somo gani sasa? Maana ningejaribu kizungu lakini sijui. Hesabu. Oh, mumejiandaa na hesabu, mmekula vizuri. La haula wala quwwata illa billah. Twenda kuvunda mawe sisi dharubu hizo. Kwa hiyo mjenge yule mtoto fikra mpaka aone kwamba mimi nachukua kitu very very simple. Lile somo ambalo kwamba wewe waona la kusumbua, jaribu wakati wa kulisoma lile somo kuwa na perfume yake special. Naja na wewe usioge kwa mafuta ukaya hapa kwa kusikizanwe, a. Yani tia kidogo tu, wakati pale wewe wasomeshwa nuka, wakati utakako kulifanyia revision tia tena ile mafuta, ukinuka utakumbuka lile somo. Mtaka mjue, na mimi pia nimesoma, sikupata ni wahi. Alhamdulillah nimesoma. Haya mambo niwaelezeao ni mambo ambayo kwamba nimeyapitia. Pili, panga zile nukat, sijui nukati mtazitaje, points. Panga zile nukat ngumu kwako ni zipi? Lakini kabla hujazisema hizi ni ngumu, hakikisha kuwa hakuna ngumu, ni kwa wewe tu hujafahamu, lakini hakuna, ni kwa mimi tu bado sijafanya nini, lakini hakuna ngumu. Iwapo kuwa umeshindwa kukubali kiakili kwamba la, hizi ni ngumu, panga hizi ni ngumu. Zikiwa umezikubali hizi ni ngumu, vipi utazifanya ziwe ni rahisi? Ni kusema kama niliweza kufahamu hizi, na hii naweza mimi kufanya nini? Kuzifahamu. Sasa jaribu sasa, anza moja baada ya moja, na tahadhari kujilazimisha. Wakati umeona umechoka, badilisha mfumo. Ukisha kusema kwamba bana haziingii, na tahadhari, kila tahadhari kumuigiza mwenzako. Simuone mwenzako amechukua karatasi na wewe ukaona mimi na mimi hazitoingia kitu, sababu yeye kwake yeye ni yeye ni yeye na wewe. Kuna mwingine mpaka ende huku arudi huku, kuna mwingine mpaka atetemeshe miguu, kuna mwingine mpaka arukeruke ndo. Kwa hiyo wewe angalia wewe njia kwako ambayo kwamba yakubaliana ili uifanye. Usitake kumuigiza mwenzako, ila jaribu kutafuta mahala ambako kwamba usisikie tu kwambia ukitaka kuhifadhi sawa sawa nenda sehemu watu zungumza fujo fujo na urongo, na wewe zitahifadhika fujo fujo huko. Zengea mahala kila kukiwa kume quiet, kumetulia, utahifadhi kwa uzuri zaidi. Na njia nyingine ambayo kwamba ni bora, ikiwa waweza kurekodi sauti we yako wewe mwenyewe kwa kile utakacho wewe kukifanya nini, kukihifadhi, itakuwa ni bora kwako wewe. Nafikiri kidogo hapa niwape njia ambazo kwamba kama nyinyi wanafunzi zitaweza kuwasaidia. Hizi ni njia ambazo kwamba zitaweza kukufanya wewe kuweza kuhifadhi au kushika, kuingia katika mtihani kwa njia nyepesi sana. Kuna njia za kukuwezesha, alafu kuna na dua za kukusaidia. Hii dua nitawapa karatasi, mtafanya photocopy, aweza kusoma pamoja na fataha na kasiri, bahati yake asojua imekula kwake. Ni dua, lakini hizi manake hapa kuna dua yatakiwa usome kabla hujaanza kufanya, hujaingia kwa class, dua ikusahilishie. Kuna dua wasoma wakati waanza lile somo, ni fupi fupi uzuri wenyewe hizi dua zenyewe. Kuna dua wakati wataka kuhifadhi usome. Kuna dua wakati wewe sasa Wataka kuhifadhi, lakini una tabia ukihifadhi kile kitu alafu unajua kuna watu wakihifadhi kisha ukimuuliza jana ilikuwa nini? Jana ilikuwa nini? Yeye huku sasa unaye kuuliza yeye, jana ilikuwa nini? Ilikuwa takajibu jana ilikuwa kadhaa. Kwani jana ilikuwa nini? Jana si tulikuwa tukiwa na ustadhi ule kutoka Mombasa hivi. Basi jana alisema. Yaani kuna watu mpaka umguse kidogo na yeye ndo apate kufanya nini? Kukumbuka. Kwanza ni kujiandaa kwa kuhifadhi. Jiandae kwa kuhifadhi. Hakuna njia itakusaidia wewe katika kuhifadhi mpaka ujiandae. Mimi nataka kuhifadhi. Pili, ningesherehesha kwa urefu lakini wakati pia hautoshi. Notes, vile vitu ambavyo kwamba wewe wataka kuvihifadhi. Sio mara washika hichi, mara washika hichi, hujui hata wataka kuhifadhi nini wewe. Note, yani sajil, andika wewe wataka kuhifadhi nini na nini. Tatu, usiseme hii nitahifadhi tu. Chochote utakachokihifadhi, kila kitu wewe kiandike. Unajua hakuna njia rahisi katika kuhifadhi kama kuandika. Mara nyingi ukiandikacho tayari umeshafanya nini? Umeshakitia katika akili. Nne, stage ambazo kwamba wewe zatakiwa katika namna ya kuhifadhi. Kuna wengine akishakushika kile kitabu akiangalia kisha akifunga macho ndo ahifadhi. Kuna wengine mpaka apitie tu japokuwa kwa mdomo. Kuna wengine mpaka asome na hivi na hivi hivi na hivi. Kuna wengine mpaka afanya kama kuimba. Sasa hizi wewe angalia, wewe wenda vipi? Wewe wenda vipi? Wewe wahitaji mara ngapi? Wewe wahitaji muda gani? Shati ujijue wewe wahitaji. Sio seme mwenzako akwambia mimi nishahifadhi, na mimi pia nishahifadhi. Hii huyu akipitia mara moja tayari. Huyu akizipitia zile points mara moja tu tayari. Wewe mpaka usipitie mara tatu, kisha pengine mara nyingine umwambie mwenzako hebu nisikilize. Kwa hiyo fanya vile ambavyo kwamba wewe wahitaji. Kadhalika kile unachoki claim, sio kuhifadhi nini? Memories ile ya simu ni memories. Ile ni memory. Memories yani uingize riz tu, memorize. Ku memorize. Sasa kile utakachokuwa umekihifadhi kieke nini? Alama kwa hichi mmeshahifadhi. Sio wewe umehifadhi hujui ulokihifadhi na hujui ambacho bado huja tupo. Unajua kuna watu kwa ukosefu wa mpangilio utamwona, hey, lakini alikuwa mmeshahifadhi. Sasa ilikuwaje? Kwa sababu hukuinote. Jua mimi kitu fulani nishakihifadhi. Kadhalika ukihifadhi kitu jitahidi. Said, mimi nimehifadhi kitu fulani nataka unisikilize. Huna kila mwambia mimi mwenyewe pia niko busy. Simama mbele ya kioo. Ule uko kwenye kioo ndo akusikilize wewe. Jaribu utafute mahala, fanya ni mtu wa kusikiliza. Lakini kuwa makini akili yako. Ndivyo kweli hivi? Ngoja nianze tena. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alislamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulu university. Sio. Fa innahu la yadkhulu aljannata. Utajua kwamba nimesoma makosa. Na ndia nzuri zaidi bwana, sisi tuna exam. Mimi nitaka nikufanyie mtihani kwenye somo fulani, na wewe nitaka unifanyie mimi mtihani kwenye somo fulani. Fanyie mtihani tena kuwa mwalimu mkorofi. Lakini hapa kuna nukta moja muhimu sana. Unajua wanafunzi wengi hutukua neno la mtihani, sijui akalifasiri vipi. Ingekuwa mtihani mwalimu atakuja awaambie salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, leo tutataka tuwafanyie mtihani yale masomo ambayo hamkuyasoma, tungesema ni mgumu, au sio?
Lao mwalimu atakuja awaambie leo tutaka kuwafanyia mtihani, mmeona hii karatasi? Lakini hakuna ajuao imeandikwa nini. Kwa hiyo nitakuwafanyia mtihani yaliyomo humu. Utakuwa mgumu hautakuwa mgumu? Lakini ni vitu ambavyo kwamba siku zote umesomeshwa, kwa nini viwe vigumu? Wewe kwenda kueleza, lakini lile jina ndio gumu kwetu sisi. Lile jina kwamba leo unaenda kwenye, leo unaenda kwenye, manake mwalimu ule ule leo aingie hapa kuulize waitwaje? Ha? Amani, amana, sijui akuulize suala kadhaa na kadhaa na kadhaa kadhaa, upatikana wewe wasomea kitu gani? Hapo umenichanganya. Environment, yani mazingira. Mazingira, inshallah. Haya, ndio nyinyi mtakuja kutuambia haifai kukata mikoko kulinda mazingira. Amana, mikoko humezwa huota yenyewe? Ha? Huota yenyewe. Sasa kwa nini ikikatwa wao huharibu mazingira? Na kiwa kitu huota cho yenyewe, au sio? Sasa akikuuliza swala hilo, madamu si mtihani, utakuwa rahisi kufanya nini? Kulifanya nini? Kulijibu. Lakini ukiambiwa tu leo nitakufanyia mtihani, tayari wewe lile jina. Usiangalie mtihani ni kitu, wewe angalia mtihani ni somo. Mtihani nini? Somo. Kadhalika baada ya kusajili zile uzitakazo wewe, zile points ambazo ni ngumu, jaribu kuzisikiliza kila saa. Kila saa kitembea wewe, badala ya kusikiliza YouTube, sikiliza zile points ambazo kwamba ni ngumu, na ujue ugumu watoka sehemu gani, na pale sehemu kwamba ni ngumu ndo uzidi kufanya nini, kupasikilizia zaidi. Hakikisha mpangilio wa mapumziko. Mapumziko utapumzika namna gani? Hakuna kitu kibaya kama kusoma na wewe akili imefanya nini? Unajua afadhali kuchoka mwili kama kuchoka akili. Unajua hilo? Yule enda mbio hapa paka Mombasa na yule ambaye kwamba amepata jambo likamchanganya akili, huyu amechoka zaidi kuliko ule. Ule amechoka mwili tu. Wengine ukifika ukipata chembe chenyewe kupata Coca-Cola kama sie. Lakini huyu mpe kinywaji utakacho, akili ikichoka imechoka. Utakuja kusema kwamba mimi sishiki, kumbe makosa wewe, time ya kuwa yatakiwa ushike huitumii. Wewe watumia time ambayo kwamba time kama ile haitakiwi ufanye nini? Ushike. Tahadhari wakati wewe wataka kushika, usikae mkao ambao kwamba hukuzoea. Hukuzoea wewe kutegemea, sema ngoja leo umeshika kitabu ati utalala. Wewe umezoea kukaa vipi? Kaa ile vile ulivyozoea. Na hakuna kuzoea kulala. Usisikie hakuna kutwalikwa kulala. Hakuna kutwalikwa kulala, nkulala. Huwa wewe wavuta usingizi lakini hutwalii. Kutwalii na usijaribu wakati wa kutwalii kutukua energy ukanwa. Usinwe kahawa, usinwe sijui Green Bull, Red Bull, zote hizo bull bull ziate. Usitumie energy. Umesikia kuchoka, fanya nini? Jaribu kutumia takatak, your energy. Usitumie nguvu ya zaidi. Wengi ukwambia wallahi tena nilikuwa silali. Ulikuwa hulali lakini si wewe. Ilikuwa ni vitu watumia vya kufanya wewe usilale, uwezi kushika. Sababu ishikao ni nini? Ni akili, na akili wewe umeishughulisha. Lakini ungekuwa wakati wa kupumzika wapumzika, wakati wa kusoma wasoma, ungeshika freshi sana, freshi sana. Insha Allah Taala. Kwa kuwa wakati umeenda sana, nisameheni, nilikuwa nimepanga 1 hour nzima niwape nafasi ya masala, lakini insha Allah Taala hii ni mwanzo, na insha Allah tusiseme kwamba ni mwisho.
Nitakuja niwaelezee haswa mada ya namna gani ya kukuza fahamu, kuweza kupanua akili, umefahamu? Namna gani tutaweza kusaidiana katika wale ambao kwamba wana uchache wa kushika, vipi wataweza kushika kwa haraka, na wale washikao kwa haraka vipi wasisahau, na namna gani tutaweza kuishi. Unajua mwaishi mazingira mazito magumu sana hapa, mtaweza kuishi katika jau ya salama. Nikisema jau ya salama, mimi sipendelei salama kwamba hamtoingiliwa na marungu wala nini. Salama baina yako wewe na Mola wako. Unajua hakuna kitu ambacho kwamba chafungua akili kama taa, na hakuna kitu ambacho chafunga akili kama maasi. Hebu hapa msijui mtayakimbia vipi, wengine na vimini, wengine na vimani. Basi yani maasi ni kitu kibaya sana, wewe utadharau, lakini wallahi ina athari kubwa katika akili. Wallahi shakautu ila waqi'i su'a hifdhi fa arshadani ila tarki almaasi wa anba'ani anna alilma nurun wa nuru llahi la yuta liasi. Wewe utadharau sana, lakini ya kukost sana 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 sana, ya kukost sana sana sana. Lakini vipi utaweza kuishi na yasikuathiri mandhari hayo? Hiyo uzuri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mwenyezi Mungu hakutupa full light, ametupa dim na off. Haswa kitokea kitu sio pige full, mwanzo piga dim. Ukiona hapa hata taa haitakiwi, zima kabisa. Lakini kuna watu wakiona mwanamke amevaa makosa ndio piga, hufungua na spotlight, makosa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushe kila la shari, tusikize masala insha Allah taala, yale tutakayokuweza tuyajibu, na ambao hatutakuwa kuyaweza leo tutakuja siku nyingine insha Allah kuyajibu. Hizi ni dua ambazo kwamba mimi nitawaelezea tu namna ya kufanya. Kuna dua wasoma kila baada ya swala, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim adada kulli harfin kutib wa yuktab ila abadil abidin wa dahri dahirin ya rabbal alamin. Ukiwa wataka kupata quality ya kumemorize, wataka uwe na quality of memorize, yani jauda, kuhifadhi kwako kuwe perfect, jaribu kusoma kila siku fafahamnaha Suleimana wa kullan ataina hukman wa ilma wasakharna ma'a Dauda aljibala yusabbihna wat-tayra wa kunna fa'ilin, 10 times a day, 10 times a day. Inshallah hii hufungua sana fikra, hufungua sana hifdhi, hata hu extend memory kwa ufupi. Unajua Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia wa fil ardi ayatun lilmuqinina wa fi anfusikum. Mifano tunayo sisi wenyewe. Kuna watu ni memory yao ni 1 GB, kuna na watu ni tera, au sio? Kuna watu memory zao ndogo, wakisha kuingia kitabu kimoja tu wakimea. Sasa lakini alhamdulillah siku hizi imekuwa kuna, zamani ilikuwa kwa wewe ukisha kuweka internal hard disk huwa ni basi, lakini kisha kukaja na external hard disk. Sasa hivi imekuwa ile ile, waweza watoa ile memory ile watia memory kubwa, au sio? Ilikuwa kwa memory zamani ni 1 GB, 2 GB, 3 GB. Sasa mtu anakuambia 16 GB, 16 GB nini hiyo? Kesho tu nitaijaza. Haya, wakakuleta 64, 128, pia watu wakaona ni ndogo, ukaja 1 tera, 2 tera, sijui baada hapo kutatokea na nini. Alhasil, memory za kunjuka kadhalika na memory ya Mwenyezi Mungu ni aula kwa kufanya nini? Kwa kukunjuka, na haikosi mambo ya kuweza kuikunjua. Kwa hiyo wewe jaribu kuleta kila siku, kila siku ulete hii fafahamnaha Suleimana wa kullan ataina hukman wa ilma wa sakharna ma'a Dauda aljibala yusabbihna wa tayra wa kunna fa'ilin, mara 10. Kadhalika kabla hujaanza kufanya hiyo revision, soma Allahumma ftah alayya abwaba hikmatika wanshur alayya rahmataka wamnun alayya bilhifdhi walfahmi subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
Allahumma akhrijna min dhulumati alwahm wa akrimna binuri alfahmi waftah alaina bima'rifati alilmi wa husni alakhlaqi bilhilmi wa hassin akhlaqana bilhilmi wa sahhil lana abwaba fadlika wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Sasa hii kabla hujaingia kusoma darsa, umeshasoma darsa, wataka sasa kulirudia lile darsa, wataka kufanya nini? Sijui hapa sasa kuta mtu ambao manake kila mmoja mmeiwekea heading lakini ni Kiarabu. Ha?
Ziko za Kiarabu hapa.
Ah, sawa. Utasoma Allahumma astaudiuka ma allamtanihi fardudhu ilayya, yani Mwenyezi Mungu hizi nilozisoma nimekuwa ni kama nimezi banking, sio? Ha? Mmezisevu kwako wewe, ila inda hajati ilayhi, mpaka pale nitakapo, wala tansanihi ya rabbal alamin. Kwa hiyo usinisahauzishe, nimeziweka kwako, pale nitakapo mwenyewe kufanya nini, ku withdraw, nitafanya nini? Ta withdraw nzako wewe umemwekea Mwenyezi Mungu. Kisha ikiwa sasa wewe una tabia ya kusahau ukisoma, una tabia, lakini kuna wengine si tabia ya kusahau, kuna tofauti. Kuna watu ni tabia, lakini kuna watu fikra yake imetawaliwa, apenda, kisha unena mimi usahau. Ukimuuliza wewe una mtu ampenda, wewe una kitu katika fikra, yani ukiwa hodari ukambobosha utapata kwamba miskini si mwambia wewe kwanza lini huyazungumza na umpendaye, atakwambia ninakaribia wiki. Wewe usahau, mbona hilo ulikisahau? Obo. Wajua ukiwa psychological yani yako yatembea, ukimzungumzisha ule mtu utamjua kwamba huyu mtu hajakuja, ustadhi, mimi bwana nina tabia sana ya kusahau. Mwambia jambo ambalo la kitambo, lini mwisho we kuzungumza na mamako? Kwambia kama wiki tatu, na hakika si zaidi. Wiki tatu. Lini umezungumza na ndugu yako? Wiki mbili. Lini na mpenzi wako? Juzi. Na kabla ya juzi kama siku mbili, na kabla siku mbili kama siku tatu. Hoyo unasahau, lakini huzikumbuka moya baada ya moya. Hasijui kama alikuwa hana sahau angekuwa vipi. Sasa wengine si sahau, lakini ile akili imeshughulishwa na jambo jingine. Kwa hiyo huyu huwezi kumsaidia kutosahau mpaka umsaidie kutopanga lingine katika akili yake. Haya, kuna suala hapa. Ehe, bismillah. Hili suala huyu asema yasubu bani adam ad-dahra wa ana dahru biyadi al-layl wan nahar. Hii ni hadithi, na moja katika majina ya Mwenyezi Mungu ni ad-dahr. Moja katika majina ya Mwenyezi Mungu ni ad-dahr. Sasa ilikuwa haifai kutukana dahr kwamba we hujui katika moja katika majina ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni ad-dahr. Na moja katika majina ya ulimwengu yaitwa ni nini? Ad-dahr. Sasa yeye hutukana ulimwengu kwa kutumia jina la ad-dahr. Kama mimi niseme wallahi walimu washenzi sana. Mimi nimekusudia walimu wafundisha watu ushenzi ni mashenzi, au sio? Lakini nimetumia neno walimu akufundisha tabia nzuri na yeye ni nani? Lakini sasa mimi naweza kujua kwamba wewe umemkusudia mwalimu mbaya, kwa sababu huyu aitwa mwalimu na huyu aitwa. Sasa dahri ni jina katika jina la ulimwengu na dahri ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu. Sasa ndio tukakatazwa tumie jina lingine, ulimwengu nao jina lingine. Kwa nini utumie jina ambalo kwamba jina hili huku la kubali na jina hili huku la kubali? Na yeye anasema wa ana dahr, mimi ndio dahr, biadi lail wa nahar, usiku na mchana uko kwangu mimi, mimi ndio niupelekeshao. Kwa hiyo wewe nitukana mimi kwa lipi? Pili, ulimwengu hauna tatizo. Tatizo unalo wewe, kwa sababu jua siku zote toka kule. Ule anayefaulu na mambo jua limemtokea huku huku, na wewe ulofeli jua limekutokea. Nuibu zamanina, wanasema twazitia aibu zama zetu, sema sisi zama hizi, zama hizi hakuna wenye aibu ni sisi, sababu wale walioishi zamani walikiishi hivi hivyo, kwa usiku ni usiku na mtana ni mtana, na sisi usiku ni usiku. Lakini tatizo liko kwetu sisi, tatizo haliko kwenye zama, tatizo haliko kwenye zama, tatizo liko kwenye sisi wanawazama.
Na sisi tukitengea zama zitakuwa zile zile, na sisi tukiharibika zama zile zile. Lakini makosa hayako kwenye zama, makosa yako kwa wanazama. Makosa ni yetu sisi, makosa si ya kwamba kwani kuna Jumamosi mpya? Wewe ushasikia Jumamosi mpya? Ushasikia Ijumaa mpya? Jumamosi walioishi nao wao masahaba ndio Ijumaa tulioishi nao sisi. Sema lakini bwana environment imebadilika. La, environment haikubadilika. Ipi lilobadilisha? Wewe angalia mazingira haya. Haya si mazingira. Kuna mtu hukushika akakuinua kichwa, wewe angalia mimi hapa, mimi nimevaa namna hii, ni wewe uniangalie. Alhamdulillah. Tena sisi ndo tuna neema ya kuwa ukifanya yao, ukifanya hivi yani thawabu tayari. Mtu atakuzungumzisha mabaya, la, mimi nitakuzungumza mema. Unaona? Kwa hiyo zama hazibadiliki, zama zile zile. Wanaoishi kwenye zama ndo wafanya nini? Badilisha. Naam. Huyu wauliza swala kwamba wakati kama huu wa sasa, je, waweza kuoa mke ambaye amekushinda wewe kielimu? Sijui kwanza ni elimu gani uliokusudia, lakini tuseme elimu ya skuli, elimu yoyote, elimu yoyote. Wajua tatizo si kuwa na elimu, tatizo ni kuwa ile elimu isikupeleke kielimu. Si kila mwenye elimu yuwapelekwa kielimu. Wajua ukiijua elimu umeipata vipi, si bidii yako. Kuna wenye bidii zaidi yako wewe. Ni taufiki ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wamejitahidi na wasopata, wasipate kukushinda wewe. Kuna na wewe ukafanya kasora, lakini Mungu akataka kukupa ni mtihani. Lakini sasa je, tutakujuaje kwamba huyu ana elimu? Ila tu twende kwenye point kwamba wafaa kumuoa mwanamke ambaye yuwakushinda wewe kielimu. Ukioa kufaa yafaa, sio kukushinda. Hukusomesha haswa, kuna zaidi hukusomesha haswa, muoe bora takuwa kusomeshana na wewe hutokosa la kumshinda. Kwa hiyo si makosa, ila wao wasema kwamba ni uzuri mwanamume kumshinda, amshinde mwanamke nasaba, kiakili, kiumri. Yani mume awe mkubwa kushinda mke kiumri, mume awe mkubwa nasaba kushinda mke, mume awe mkubwa yani maaluma, kimaaluma, yani mada, yani financial, mume awe ana nguvu. Si aibu, si aibu tena, niwaambie mabarobaro, si aibu ukapata mke akakwambia mimi nitakupa wewe mahari, shukuru, wala usiate nafasi hiyo. Hiyo ndio inaitwa opportunity never come twice. Hiyo ni fursa dhahabia, golden chance hiyo. Hata si golden hiyo, ni ile almasi yangulo hiyo, diamond chance hiyo. Wallahi usiate tena, nikupe. Hakuna aibu wewe kuolewa na mwanamke, aibu wewe kuolewa na mwanamume mwenzako, lakini kuolewa na mwanamke si aibu. Kwani ngoja ukiolewa na mwanamke utazaa wewe, atazaa yeye? Basi. Ambia ule bwana ameolewa na mkewe. Sasa alhamdulillah. Mimi naambia ameolewa, ndio ameolewa na mke wangu. Mambo kuolewa na mwanamume hapo ndo hatari, lakini kwa umeolewa na mwanamke naye na wa pili, naye na watatu anioe, naye na wanne, niolewe na wanawake wanne, niko tayari. Nafasi ukipata usione haya bwana. Mwanamke uzuri wewe kwa financial, wewe uko juu kushinda yeye, lakini umepata bahati kama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Khadija alipotaka ku Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumiwa Nafisa. Nafisa alikuwa ni rafiki yake Sayyidatuna Khadija, akamwambia hebu kamdadisi yule Muhammad, bado hayawa mtume, ana mke. Akaenda akamdadisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hana fikra ya kuataka kumuoa mwanamke yoyote. Akamwambia kwa nini basi ende kumuoa Khadija? Ah, ule mtajiri yangu. Masala ni tajiri yako, si masala. Uko tayari kumuoa? Mimi kama nkumuoa nitamuoa nani? Akikupa mai koko kuni koko, sisi Kiswahili unena. Yaani mi kazi yangu ni ya nyumbani tu nile.
Nende skuli nirudi, sina stress, sina pressure, yani stress free hiyo, au sio? Ya nini ukatae bwana? Mahari umepewa yeye, wewe hizi senti rudi kuileta mahari. Usiate, wallahi usiate nafasi hiyo. Na ukiata, he baba we, wala usiambiwe utatawaliwa. Mwanamke akitaka kutawala hata kama maskini koko utakutawali. Hilo usilitarajie tu. Mi huambia wanawake siku zote, mwanamume kila ukimwandika kima, yani ukimwekea mahari makubwa, basi ukwambia he, mmekununua mimi, utafuata follow my instruction, au sio? Kwa sababu yeye ajua amefanya nini, amelipa, amekugharamikia, au sio? Nimegharamika mimi, lakini ndio hiyo sasa. Wewe mke amekupa wewe mahari, sasa kwambia mume wangu yote taka twende out, marhaba mke wangu, ukukumbuka kwamba umepewa senti, umefahamu? Unaona hisani hapo, kukuvunda shingo. Akia mwingine mwambia huyu huyu umenitoa mbali. Kwa hiyo si makosa kumuoa mwanamke amekuzidi wewe kiumri, hata kama hukuzaa. Naam. Sasa hebu jamani ni taratibuni. Sawa? Mtume alikuwa na miaka 25 akioa. Na Khadija alikuwa na miaka mingapi? Mingapi hiyo tofauti? Ha? Ha? Nyinyi wahesabu hapa onesha nkatiti, maana yake tofauti 40 na 25 tu wajibiwa kidogo. Tofauti miaka mingapi? Miaka 15. Mtume alimuona na Aisha akiwa na miaka 9, maana siku hizo Waarabu huzaa miaka mingapi? 10, 11, au sio? Kwa hiyo miaka 15 100% Sayyidatuna Khadija humzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mamake, si mamake? Kwa hiyo kuoana hakuna limit ya miaka wala limit ya mapenzi. Amekupenda hata nkizere, oa. Wewe nimekwambia mwenyewe umeona raha yako wewe kizee, shauri yako. Kwa nini sasa sisi tu ngoja huyaona wewe babu akaoa msichana mdogo, ingawa haitakiwi. Kuna wengine huolea watu msichana mdogo tuatie wenyewe sisi wadogo. Wazee tu kwa ni nyinyi kwa nyinyi, au sio? Lakini hakuna limit ya miaka wala limit ya elimu wala urefu fupi. Waweza kuwa mume akitaka mke wangu sasa tuko ndoa. Pia hakuna limit katika kuoana. Muhimu kusiwe hakuna umaharimu baina yako wewe na ule umuoao basi. Na kubwa zaidi kuridhiana. Kubwa zaidi wallahi, ukimuoa mwanamke atakayekuridhia usiangalie kitu chochote wewe, angalia amekuridhia. Ukioa aliyekuridhia, tandika ulale. Lakini usioe wa kumlazimisha, usioe wala usiolewe na aliyekulazimisha. Na haswa ulimwengu wa sasa, wazazi watakawe makini sana katika kuozeshana. Jamanini, mkubali hili neno langu, si kila wanaoshea kitanda washea mapenzi. Kwa maana nasema si kila walooana wapendana. Kuna wengi wameozeshwa, lakini wakishika simu ya chati na ule alikuwa akimpenda zamani, vipi lakini wallahi yuko huyu bwana hapa, lakini natamani ungekuwa wewe. Kwa nini utamani na yeye huko? Jamaa, haya matatizo yako, haya ni matatizo yako, tukubali tusikubali. Sababu kwamba si kila waloozeshwa washea mapenzi, wapendana, walikubaliana, waliridhiana. Ndio tukaambiwa ankihu al-akfaa wazawijuhunna, waozesheni na waoweni munaofanana na nyinyi. Wewe oa anayefanana na wewe, na wewe muozeshe mtoto wako anayefanana na yeye. Kwa mimi shekhe napenda ushekhe, unzengele mwanamke apenda kuandaa bamburi bichi kila siku, utanipa tabu. Ingia mwanamke apenda siku zote kukaa kusikiliza sera ya Mtume, kusikiliza hadithi za Mtume. Lakini muone mwanamke yeye ZTV masaa 24 tanisumbua mimi. Zengia na mwendani wake wa kuangalia ZTV, wapambane wao kwa wao. Huyo kimaliza cha huyo, sasa changu.
Menda kulala, ukimaliza chako niamsha changu. Basi wa namna hii. Naam. Suala muhimu sana, asema kwa mazingira ya sasa vipi tutajilinda na matamaniwa? Matamaniwa waliojilinda nayo zamani ndio tutakao kujilinda nayo sisi. Hakuna tofauti, waliojilinda zamani wakafaulu na sisi tukajilinda sasa tukawa tutashindwa kufaulu. Waliojilinda na ya zamani walijilinda na ngome hini, kumuogopa Allah. Tujue kwamba yeye yuatutizama, tujue kuwa yeye yuatutizama na hakuna suluhisho ila alotuwekea yeye. Mimi nina mada nimesema, nimeizungumzia. Kuna kalamu hapa uandike, kuna namba uiandike hapa. Andika. Kuna namba hii, hii namba ni ya WhatsApp peke yake. Hii namba ukituma utapata mada zangu utakayo wewe, usema tu nitumia mada fulani. Kuna mada mimi nimeandika ubachela, ile ya ubachela tunahitaji
Tatizo la
tatizo la ubachela. Katika tatizo la ubachela nimeelezea vipi elimu inatatiza watu kutooa na watu kutoolewa. Mungu awazidi kuwahifadhi, lakini nyinyi mwaona mazingira mlioko hapa nyote mwasoma, sio? Wako ma boyfriend na ma girlfriend hakuna? Wazidie, usinene wako, nena wazidie. Lakini ukitaka kuolewa utasema mimi nasoma. Hawa yafanyayo hayapingi kusoma ya boyfriend na girlfriend. Na wengine huzalishana, urongo kweli. Lakini kwa kuoa hapa utaisikia vipi elimu. Elimu tumelifanya ni tatizo la ndoa, na ndoa si tatizo la elimu. Sijui wafahamu Kiswahili. Sisi tumechukua elimu ni tatizo la ndoa, na uhakika kwamba ndoa si tatizo ya elimu. Mimi mpaka sasa nasoma. Mimi mpaka sasa nasoma na mtoto wangu ameshabalighi. Yani leo sasa yao nikimwozesha, lao ungekuwa mtoto wangu wa kike ningekuwa namuyukua, ingawa mimi ni mkubwa 45 sasa, alhamdulillah. Wewe kwamba umeniona sina ndevu nyeupe. Nitakupa siri. Ukiwa wewe una miaka 30 wa kijana na miaka 15, na wewe utateremka 10 chini. Sende kazoea ukazengea kuku mpevu. Sasa hapa utapata nimeelezea, je, elimu ni tatizo kwa ndoa au ndoa si tatizo kwa elimu? Na nimekuelezea haya mazingira unaoishi wewe. Kwa nini watoto wa Kiislamu wakatazwe kuolewa wakiwa wako kwenye masomo na wasikatazwe kufanya mapenzi wakiwa wako kwenye masomo? Nani anawahubiria nyinyi wanaume kuambia wala takrabu? Nani anawahubiria nyinyi wanawake wala takarabna? Lakini nitakwambia bwana, tahadhari, usioe sasa hivi uko kwenye masomo. Maanake usioe, lakini jingine fanya. Tupo na nikupe kaida hii, tatizo lolote ulifanyalo litakukosti baada ya kuoa. Ukijizuilia hivi sasa, natija yake utaiona wakati ukioa au ukiolewa. Ukijiachia hivi sasa, natija yake utaona wakati utakapokuoa au utakapokuolewa. La kuweza kukuzuia na mazingira haya yasikuathiri ni kuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muogope, mweke machoni. Na wakati kikujia fikra, wakati kikujia fikra, wakati akikujia mawazo, funga macho, sema Allah, Allah. Hufiki mara tano, ile zile fikra zitakuondokea. Mujarrab, neno la Mwenyezi Mungu Allah la choma fikra mbaya. Umekaa atakuchati na mtu, upuzi, upumbavu, Allah, Allah. Maana wengine wakwambia si haba ngaa kufanya kwenye simu, hakuna si haba. Wajua kitu kibaya jamanini ni hichi. Aweza yule aliyokwenda kuzaa mwana wa haramu akatubia kwa kujua yeye amefanya kosa. Wewe uliochati ukaona si ukafa, Na huku umelifanya dhambi. Unajua, usitizame hii dhambi, usiangalie hii dhambi ni aina gani, angalia ule umfanyia dhambi ni upo. Sijui umenifahamu hapa? Usiangalie dhambi uifanyao ni dhambi gani, angalia ule unayemfanyia dhambi ni mtu. Je, kuna time anakuwa mkubwa na time anakuwa mdogo? Bila shaka la, haiwezekani. Saa zote yeye ni Allah, Allahu Akbar. Kwa hiyo maadamu wewe wamkosea mkubwa, dhambi lazima iwe ni, na ni wengi wanaofanya makosa wakayasema, kuna watu wamezalishwa jana wana kizizi cha wana haramu, mimi nimefanya nini? Mimi kuchati tu. Ule akafa na kwa kuchati kwake leo mpaka leo kaburini yuadhibiwa, na huyu mwenye kizizi ametaka toba kwa Mwenyezi Mungu akasamehewa. Kwani leo ni wangapi walomfedhehi mtu kwa madhambi, yule alofedhehewa akatubia, yeye akasahau kwamba amefanya dhambi za kufanya nini? Kumfedhehi, akaenda kaadhibiwa kaburini. Wewe kumemnena yule, hamumjui yule, ametembea na vijana wa skuli wote ule. Miskini yeye kulisikia neno kama lile, akarudi kwa Mola wake akatubia. Wewe uliomsema ukawa hujali, ukafa na dhambi ile hukutubia nayo, ukaenda ukaadhibiwa. Alofedhehewa kaingia peponi, wewe uliofedhehi ukaingia. Nasallallahu salama talafia, sababu kudharau dhambi. Kwa hiyo mwanzo jua hili ni tatizo, linakuathiri wewe, linakuathiri katika ibada, wakosa ladha katika taa. Pili, haliathiri katika ndoa, haliathiri kuolewa na kusoma ni kitu tena, husoma uzuri ukiwa umeolewa umeoa, hupanda yale masomo. Nawaambia sababu mimi nimesoma kabla sijaoa na nimesoma baada ya kuoa, alhamdulillah, najua kila alhalataini. Fasal bihi khabira, Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, ukitaka kumuuliza mtu muulize nyinyi mwanasema experience the better teacher. Best ya? Haya ndio hiyo best, better, better si pia ni nzuri. Basi muhimu afahamika. Basi Qur'ani. Tumefahamu ha? Kwa hiyo ikiwa kuna wengine walikuwa tayari wataka kuoana, yalla kesho atualike harusi. Huyu asema yataka kujua salib na jalib, yani uzuri wa kuoa kwenye familia na ubaya wa kuoa kwenye familia. Kwanza nikwambie kitu kimoja, uzuri ni ikiwa wewe wampenda na yeye, hapa ni uzuri, popote patakuwa ni uzuri. Lakini ikiwa ni kuozeshwa tu, si uzuri kuoa ndani ya familia wala nje ya familia. Si wewe umenifahamu hapa Kiswahili? Ikiwa wewe umemridhia na yeye, unajua mimi sijasema kumpenda na kutompenda kwamba mupendane, wewe umemridhia na yeye, kwa maana bwana mimi Said atakuniolea ndugu yangu, mimi nimekwenda kwa ndugu yangu, ndugu yangu Said ataka kukuoa, uko tayari? Wewe ndio ndugu yangu, hanioi mimi Saidi. Mimi kweli ni ndugu yako, lakini Saidi atakuoa wewe, wamuonaje? Mimi Saidi namuona kama Saidi, sijawahi kuishi naye maisha ya ndoa, au sio? Lazima niwe mkweli. Mimi Saidi sijawahi, mimi Saidi nasoma naye tu skuli, namuona hapa mashallah, kukiadhiniwa hata kama nikuwa kinyume kinyume atakimbilia msikitini, lakini si maisha ya ndoa, ni maisha ya skuli mimi na yeye. Utakaye kwenda kuishi kwa ndoa ni wewe, na hili haliwezekani kujulikana kweli. Waarabu wakwambia kullu khatib kadhib, mume mposa wakati wa kuposa, he, we flash tu, vipi huna credit? Hangojea, ngoja akuoe, atakwambia niko kwenye traffic light, simu haina mpesa. Ulipokuwa hayakuoa akikusambazia huyamwambia. Kullu khatib kadhib. Ndo tukawa hatutakiwi haya maisha ya kuposana yatukue period. Unajua katika makosa tulofeli sisi Waislamu hivi sasa, hupati kuna harusi ati Sayyidina Ali alimposa Sayyidatina Fatima akamwambia haya sasa kafanye kibarua harusi mwakani. Lakini leo ati hapa kuna watu wameposwa na kuna watu wameposa, ngoja mpaka wamalize. Wachati maneno machafu mangapi kwa kila siku? Wale wasababisha wafanye yale nani? Wale wafanya wasababisha yale nani? Kama waliwafungisha ndoa wakaambia hey, msikutamane, lakini hakuna kufanya lolote.
Umefahamu? Kama nkuadhini tu kwa mbali usikie sauti sawa, lakini hakuna kukurubia kuswali msikitini mpaka mmalize masomo. Lakini wamehalalisha, wakinena watakayo, ni halali si halali? Lakini henda wakawafanya watu na wayua, hakuna budi. Hela ulimwengu hunu utaposa wewe mahala ukatae kuchati naye tena, wengine wakose na haya wanene, ni mposa wangu aende amtukue kule, na mama naye hana Uislamu, hana mila, hana murua, wewe basi utatoka namna hiyo, hela kajiseti seti. Haula wala quwa. Huyu ni rajulun ajnabi, mposa ni mtu hana qualification zozote za kuwa yeye ni mume, hakuna kitu chochote, ni mtu ajnabi basi tu kwa ni engagement peke yake. Lakini sisi humtukulia khalas, huyu ameposa bwana, hapa ni kwake, ataingia kwa mapana na marefu, atakuja kumtukua huyo, ende juu kesho Jumapili takwenda Pirates, nenda naye, ukimaliza nenda naye na Diani. Haula wala quwata, hatari. Kwa hiyo kuoa familia kuna uzuri wake ikiwa watakuwa wamekubaliana, kwa sababu sisi tumetukua ndoa ni kuunga familia na tumetukua talaka ni kukata familia. Tupo? Unajua Uislamu una shiar ingawa haukuwekwa, ni kwa wajua mwezi na nyota ni min ayati llah, ni katika alama za kuonesha Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Mwezi na nyota na jua, umefahamu? Ni katika kuonesha alama za kuwa Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Sijui umenifahamu hapa kwanza? Kama wewe ukiona bendera ukajua hii ni alama ya kuonesha hapa ni wapi, ni Kenya, si ndio? Na ukiona bendera mathalan gari imepita imetiwa bendera Tanzania ya kuonesha kwamba hii ni gari ya wapi, kwa ile bendera, au sio? Au kwa plate number, si ndio? Sasa mwezi na nyota ni moja katika alama za kuonesha utukufu na ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza hapo umefahamu. Hapa kwanza umefahamu. Umefahamu vipi? Mwezi na nyota na jua. Lakini wewe umeuliza mwezi na nyota, mimi nakwambia mwezi na nyota. Sharti zifahamu mwezi na nyota ni kwamba wajua kila mtu akitaka kumchallenge mtu mchallenge kwa kile kitu aliyotengeza. Mimi bwana nimetengeza simu, wewe umetengeza nini? Na ndio Mwenyezi Mungu akawa katika Qur'ani akitaja mwezi, walluha, walleili, mimi nimeweka usiku, washamsi, umefahamu, walqamari, mimi wanajmi, ona mimi nimetengeza nyota, mimi nimetengeza jua, nyinyi mna nini? Upo? Sababu challenge alikuwa akiipata Mwenyezi Mungu kwa watu wale wanaodai uungu, ambia hao waungu wenu wana nini? Mimi nina mwezi, mimi nina jua, mimi nina nyota, nyinyi mna nini? Mimi nina usiku, mimi nina mchana, nyinyi mna nini? Hapo umefahamu. Umefahamu vizuri. Sasa tulipojenga misikiti tukatafuta nembo. Nembo mtaitaje?
Symbol.
Ha? Symbol. Haya, symbol. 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 Tukatafuta nembo. Sawa? Tukatafuta nini? Symbol. Logo. Ehe, hapo wewe siku hiyo waona hichi symbol mean logo naijua. Sasa ile logo tukaona kwamba hunu ni msikiti, msikiti ni nyumba ya nani? Allah. Kwa huo huu msikiti tukautengezea kuba. Sawa? Tulipotengezea kuba tukaona hili kuba tulitilie nembo ya mwezi na katikati tuweke nyota. Asili lilikuwa ile nyota ni mahala huwa nyota, wajua ni kitu cha kufanya nini? Cha kuwaka. Na ule mwezi iliwekwa ni nembo kwa sababu sisi tutakujua leo mwezi umeonekana au haukuonekana, tutaangalia pale kwenye ile msikiti, ule msikiti una mnara, ule mnara una mwezi, na ule mwezi una nyota, na ile nyota huwa kuna taa yawekwa siku ile mwezi kwa umefanya nini? Umeonekana. Hii ni ya kwanza. Upo? Sababu sisi twenda kwa mwezi, sisi hatuendi kwa kalenda. Sisi tuangalia mwezi upo, mwezi umetoka, mwezi haujatoka. Sisi twenda kwa miezi. Tunaposema leo ni Rajabu, si kwa tumeamua tu. Jana alikuwa ni 29, basi leo ni Rajabu. Umeonekana hukuonekana? Sasa wewe utajuaje kuwa umeonekana? Ukija msikitini utaangalia pale juu, taa imewashwa.
Ukiona mwezi, kama watu wa huku makwenu hawajui Ramadhani mpaka one vibendera vimefungwa. Ni ukweli huu, situkani. Na ukamuuliza yo mtu mwezi ngapi, wengi hawajui. Ha? Yo 25, lakini wingi hawajui. Hiyo ni 24 haswa. Alhasil, hii ni ya kwanza. Ya pili, tukaona hunu ni msikiti wa Mwenyezi Mungu. Tuweke na kitu gani ambacho kwamba kitaonesha nembo kwamba hichi kitu ni cha Mungu? Mmoja katika vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu amevitaja kwa kuwapa challenge wale wadaio miungu ni mwezi na nyota, tukaweka mwezi na nyota. Kwa hiyo ile ni just ni log imewekwa tu kutambulisha kwamba hivi ni katika vitu va Mungu ambavyo kwamba amevifanya nini? Amevitukuza, hakuna lingine. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema wekeni wala jengeni, kwa sababu asli msikiti wa Mtume alikuwa hakuna hata sakafu, hauna, ni safu makuti peke yake. Umefahamu? Tupo? Naam. Swala lake huyu muhimu ayouliza, pesa zile za wabunge watupazo walikuwa nzetu wenyewe, watupe kitambo, watulipie fees, lakini wao wakazieka mpaka wakati wa kura. Sasa wakati wa kura kuna huyu na huyu wote wataka, si ndio? Huyu atakupa ili umvoti, lakini wewe mpenda mwingine ukamvoti na huku umekula pesa zake. Je, na zile pesa si zake, zile pesa ni zetu. Tumefahamu hapa Kiswahili? Je, nitakuwa na makosa? Utakuwa na makosa ukimwambia nipe ni kuvoti, kwa kule kumwambia nipe, lakini mimi nimekuja kukupa bwana, shika hii bwana. Wewe umeniomba? Umeniuliza ni wewe, na mimi nikikuuliza nataka unijibu. Kuna tofauti. Kuna tofauti ya kuwa wewe ukaja ukanambia mheshimiwa, tuangalie na sisi dogo dogo, nitakuvoti mimi. Wewe umeni promise mimi. Mimi nina makosa kuwa mmekupa pesa zangu kwa pesa zako kwa kukughilibu. Mimi nina makosa yangu. Lakini na wewe una makosa, umenipromise na hukutekeleza. Lakini mimi nimekupa tu bwana, usinisahau kwenye debe. Mimi nilikwambia nipe. Khalas, msahau. Jamani, tufahamieni hapa tofauti. Tufahamieni tofauti. Yeye mwenyewe amekupa bwana, usinisahau kwenye debe, lakini mimi sikukwambia. Mathalan kama mimi sina hata hicho kipande. Sawa? Na silikuwa siayui kamwe, unajua nilikuwa wakati nilikuwa nje nikija zimeshafungwa. Na mimi nacho, unajua election iliyopita nilikuwa nimeenda kusoma 2013 2014 nilikuwa nje nasoma. Sasa mimi sikuvoti wakati ule, lakini kadi ninayo. Mimi sijui kamwe kama watu usajili kadi hubadilisha. Nikienda naambiwa ai yako imekwisha haifanyi kazi. Haya sasa lakini mimi hakuna ajuae kwamba mimi sina kadi. Mimi mwenyewe najua ninayo kadi. Mtu amekuja ananiambia Ustadh, Mungu ajalie asije. Maana hazina kheri pesa za wanasiasa, hazina kheri. Hazina kheri. Aje ustadh, usisahau kwenye debe. Basi na debe nitakwenda kwa debe la mteni ninunue mimi nilete nyumbani. Nimemuomba? Sikumuomba. Ingawa afadhali nyinyi, ingawa CDF, sisi walimu wa madrasa ndo. Wewe ushawahi kusikia basari ya madrasa? Si elimu? Madrasa si elimu? La, kwa nini wadhulumiwe? Na leo wanasiasa wote wahitaji walimu wa madrasa kwa dua, kwa mihadhara, lakini hakuna. Mshawahi kusikia nyinyi basari ya madrasa? Na wasomao madrasa ndio maskini zaidi, lakini hakuna. Sasa leo ndo watu watafuata tena pengine, ustadh, inshallah tutupe. Wewe umenitupa miaka mitano, mimi sikutupe kwa siku moja, nitakutupa tena, nitakutupa bu'da al-mashriqain wal maghrib. Kwa hiyo we usende kwake bwana, nipe nitakuvote, utakuwa ni umempromise. Lakini akikupa na wakupe wabunge wote, kula kwa wote, tena rudia tena mara pili nzako. Muhimu ni wao wenyewe wamefanya nini? Wamekupa. Maneno yangu ya mwisho ndugu zangu, nawashukuru. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni. Hii ni sharafu mmenisharifisha mimi. Wako wengi mahodari wazuri wa kuzungumza, wenye elimu bora, lakini mkanichagua mimi kijana mwenzenu. Hasa inshallah tuweze kusaidiana.
Mimi nasikitika tu kwa sikupata ule wakati nilikuwa nautaka, lakini leo nilikuwa na dharura. Insha Allah siku nyingine tukijua kama ile saa 3, basi mimi nikimaliza kunywa chai saa 1, nafikiri hata nikiondoka saa 1 salala takuwa saa 3 sijafika huku. Mmefahamu? Siku nyingine inshallah tutapangana na Said ile time ambayo kwamba nyinyi mwaona ni nzuri, saa 1 nije saa 3 au nije saa 8 baada ya kula, mkiwa mmeshiba baada ya kula, kila mmoja ataka kulala. Ile time ambayo kwamba mwaona nzuri. Nasaha ya mwisho ni wape, tujaribu kumpenda kila mwanadamu kwa ajili ya uwanadamu, na kila mwenye la ilaha illallah kwa ajili ya la ilaha illallah. Usijaribu kuweka chuki, usiwe na time ya kuweka chuki. Mimi hapa mmeambia miaka 45 mmeshangaa. Mimi alhamdulillah Mungu amenijalia, hata ukanikosea wewe nitakuomba mimi msamaha. Sina time hiyo, ndo kanaona sina nyeupe, sina kipara, hii cha kunyoa mimi mwenyewe. Nyoyana yeo zimeshamea. Stress nyingine tunajitafutia sisi wenyewe, chuki, hasadi. Ukimwona kitu wewe, ukiona kitu mwambie Mwenyezi Mungu mbarikie, na asokuwa nacho mpe. Sio na nafasi ya kumuonea wewe utabaki ni wewe hata ukawa vipi, na yeye atabaki ni yeye hata ukataka vipi. Huwezi kubadilisha matokeo, Mungu ashayapanga. Haswa nyinyi msomao, mbona fulani, mbona fulani, mbona fulani, hasa katika elimu. Elimu kuna shetani, kuna dasais mbaya sana, hutia watu wakaanza kutukiana. Fulani ujiona, fulani ujisikia, fulani hapendi kukaa na mimi, fulani hivi hivi. Mambo madogo yani hayana maana yakakukosesha wewe nafasi ya kuweza. Wewe uko kwenye elimu, toa mawazo mengine, fikiria elimu tu, namna gani performance yako itakuwa sawa kwa sawa. Lakini ukitaka kumwangalia huyu, kutaka kucheki huyu, kuna watu hapa dhiki yao wao mkutaka kujua fulani ameenda half term, amerudi na begi gani, amerudi na shuga gani. La haula, wewe mko wa kusoma, mko wa kufanya uchunguzi huko. Research hiyo. Hiyo ni poor research hiyo, haifai. Kwa hiyo tuishi na safa atawia, moyo safi, usimtukulie mtu wala usimdharau mtu. Umuonao afanya taa, muombee Mwenyezi Mungu ampe thabati. Umuonao ana ihmali katika taa, yani huyo akosea mara hili na hili, muombe Mwenyezi Mungu amrudishe katika njia ya sawa. Ahsantum wa jazakumullahu alf alf khair.